Muhimu elimu yetu ya uhandisi engineering iandae watu kuona fursa, sio kuona tu calculation na vitu kama hivyo. Nilisoma shule ya ufundi mwaka 76 mpaka 79 na tulisoma hiki kitabu kinaitwa Fundamentals of Engineering Science. Hii ni nakala ambayo iliandikwa mwaka 61 na lengo lilikuwa ni kuwasaidia vijana wanaosoma engineering ya vitendo, practical engineering, waweze kuona fursa ambazo zipo katika uhandisi. Kwa hiyo katika somo la engineering science hatukusoma physics, tulisoma engineering science. Kwa mfano tuliposoma electromagnetism tulisoma mpaka unaanza kufahamu mota inafanyaje kazi. Tunaona generator inafanyaje kazi, na nilikuwa nasoma kitabu kimoja nikaona hata transformer jinsi inavyofanya, kwa sababu zote zinatumia umeme sumaku. Kwa hiyo tulipokuwa tunasoma ile engineer science tulikuwa tunasoma ilikuwa inatuweza kuona fursa mbalimbali kufuatana na vitu halisi ambavyo unatakiwa kufanya. Tulisoma somo la strength of material ambalo lilikuwa linatufundisha jinsi ya kuangalia vifaa mbalimbali zina nguvu gani za kubeba mizigo mbalimbali. Kwa hiyo hatukusoma physics kama wenzetu, lakini tulisoma kuona fursa, kuanza kuliona daraja linaweza kubebaje mzigo, chassis ya gari inaweza kubebaje mzigo na vitu kama hivyo. Na pia tulisoma angular motion, yani mwendo wa mzunguko, kwa sababu mitambo na mashine huwa zinazunguka. Wale waliosoma physics hawakusoma angular motion kwenye shule ya sekondari kwa sababu O level, kwa sababu wao hawakuandaliwa kwa kitu specific, lakini tuliandaliwa kutatua matatizo. Na bahati mbaya sasa hivi elimu hii ambayo ilikuwa inatuwezesha kuona fursa imeondolewa baada ya kuondoa shule za ufundi, kwa sababu haya masomo yalikuwa na somo yanaandaliwa kwenye shule za ufundi. Lakini muhimu sana sana mwanafunzi anaandaliwa kuwa engineer aweze kuona fursa, aweze kujua transformer ni nini, motor ni nini, engine ni nini, aweze kujua mashine, drives, gears, pulleys na vitu mbalimbali ambazo ziko ndani ya mashine, aweze kuona strength of material, vitu vina nguvu gani. Na nimetengeneza clip tatu, moja inaongelea juu ya angular motion, yani mwendo mzunguko, nyingine inaongea strength of material, yani nguvu za vifaa vya ujenzi, alafu na ya tatu inaongea electromagnetism na inaongea umeme sumaku na inaongea mambo ya transformer, generator na generator na motors. Kwa hiyo ni vizuri tukamwandaa mtu ajue vitu halisi na aweze kuvitafsiri katika vitendo. Asanteni kwa kunisikiliza.